Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri nne za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 7. Tutaanza na siri ya kwanza, imani ya akida afisa wa serikali. Luka 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Yesu Kristo. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Jambo alilolilenga kwangu na kwako ili tupate kuelewa, imani. Imani. Imani ndiyo chanzo cha matokeo yote. Imani inaanza kutangulia kabla ya tukio. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuambia tuwe na imani ili tupate kufanikiwa kila kitu. Hata kama tukipata dhoruba ya jaribu, ukiwa na imani utalishinda. Yesu Kristo anatuthibitishia hivyo. Siri ya pili, Yesu amfufua mtoto aliyekufa wa mama mjane. Luka 7 mstari wa 11 hadi 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walimfuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Yesu anazidi kuthibitisha uungu wake, kwamba alikuwa ni Mungu, alikuwa na mamlaka ya kimbingu. Alipomfufua huyu mtu, amekutana na umati bila hata kuomba senti, amewahurumia. Hata sasa tunaambiwa watu wote katika ulimwengu tulionao tuwe na huruma kama hiyo. Usitake chochote. Pale unapotaka kumsaidia mtu, msaidie kwa moyo razi, usitake chochote. Hasa pengine naongea na watumishi wa Mungu ambao wanaanza na sadaka, ndiyo huduma inafata. Yesu alianza na huduma, ndiyo sadaka ikafata. Anatuambia hata sisi ambao tumeitwa na Bwana tutende kazi yake pasipo malipo ya wanadamu, bali atakayetulipa ni Mungu, kwa sababu Mungu wetu hajaishiwa, na akitaka kukupa atakupa vingi zaidi kuliko mwanadamu unayemuomba. Hata wale waumini ambao tunaenda kwa watumishi wa Mungu, anaanza kwa sadaka, yule tambua huyo sio Mungu tunayemhubiri. Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa upendo. Huu ni wakati wa watu kuwa nuruni ili wapate kuponywa. Zaidi ya yote, Yesu ni yule yule umwitapo hata wewe unayejidharau kabisa, mtu wa kawaida ataonekana na utukufu wake utauona. Lengo lake ili apate kukupa nguvu na imani kama ya akida tuliyoisoma pale, ili upate kusadiki nguvu za Mungu. Maana Mungu ni yule yule, sio mchoyo, anawapa watu wote. Cha msingi ni imani yako juu yake. Siri ya tatu, habari kutoka kwa Yohana Mbatizaji, Luka 7 mstari wa 18 hadi 35. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye, au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake, kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye, au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Yesu anawauliza. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, Waliikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Lakini Mafarisayo na wanasheria walipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Yesu Kristo anaongea nao. Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wa wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Nini tunajifunza hapa? Habari ya Yohana Mbatizaji kwenda kuulizia ili apate kujua ile habari aliyeihubiria siku nyingi. Lengo kubwa lilikuwa ni kujua kama yametimia, kwa sababu alihubiri habari za ujio wa Yesu Kristo. Na hapa Yesu Kristo analikili mwenyewe kwa kuthibitisha. Akasema wanafunzi waliotumwa wale wawili na Yohana, nendeni mkamwambie Yohana mnayoyaona, viwete wanapata kuponya, watu wanafufuliwa, wagonjwa wanaponywa, kuthibitisha kwamba lile alilokuwa analihubiri yametimia, ndiyo yeye mwenyewe. Maana yake alithibitisha kwamba ndiye mimi, ndiye Masihi niliyetabiriwa nyakati nyingi. Kwa hiyo tunaambiwa hata sasa Yesu Kristo ni yeye kweli aliyehubiriwa na Yohana, kwamba hata sasa neno lake linaishi, tumwamini, ndiye anayeponya hata sasa. Viwete wanatembea, anawaponya katika ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi. Yesu ni tumwamini ili tupate kupona, maana parapanda itakapopigwa hakuna atakayetuokoa mwingine tofauti na Yesu Kristo. Siri ya nne, mwanamke aliyempa Yesu manukato asamehewa dhambi zake zote. Luka 7 mstari wa 36 hadi 50. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Nani huyo? Yesu Kristo. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondeshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Yesu alikuwa ni Mungu. Akaanza kumtambua roho yake huyo aliyemwalika. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu anasamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa imani. Yesu anatufundisha nini hapa? Yesu anatufundisha jambo hili. Mtu anaposamehewa dhambi, mwenye dhambi ndogo hawezi kuwa na shukurani kubwa kama mtu aliyesamehewa mwenye dhambi kubwa. Tutoe mfano. Mtu mwingine aliyekuwa anataka anyongwe akaambiwa, nimekusamehe kosa lako na hautanyongwa. Na mwingine aliyetaka kukaa kifungoni mwezi mmoja akasamehewa. Yule atakayeshukuru na pengine kutoa zawadi kubwa ni yule aliyesamehewa kunyongwa. Kwa hiyo hapa tunafundishwa huyu Farisayo aliyetembelewa pale na Yesu Kristo, na yeye pia alikuwa na dhambi, lakini anatuambia Yesu Kristo amefika kwa Farisayo, hakupewa maji, hakupakwa mafuta, hakufanyiwa hata kile alichofanyiwa kama jinsi alivyomfanyia huyu mama aliyefika na kumbusu. Kwa hiyo anathibitisha kwamba huyo kweli mama alikuwa na dhambi nyingi ndiyo, lakini alienda akalia machozi, machozi ya dhamira kabisa. Na tunafundishwa nini pale? Huyu mama alijutia makosa yake. Kwa hiyo hata sisi tunafundishwa tupate kumkiri Yesu Kristo kwa dhamira toka ndani, tuamuapo kumfuata, ili tupate kutawala pamoja naye tukiwa wasafi kama huyu mama aliyetoa machozi na kumpangusa Yesu Kristo kwa nywele zake na kumpaka manukato, ili tupate kuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu Baba yetu wa mbinguni. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.